Niangalizie Mariamu. Samahani, jina hilo ni lepesi. Unaona, Bwana Yesu asifiwe. Wakisema niangalizie Mariamu hivi, mbona anakaa nasema na vichomi vipi? Waambie mimi nimeokoka, hakuna cha kutaja majina yangu huku. Wako watumishi wa Mungu wananiombea, niko salama salimini. Haleluya! Ndoa inayumba, hauna chakula, hauna mavazi, kaa kimya, usiwatangazie tena. Njoo mwambie mchungaji, mimi nalala njaa, naomba niombee, kazi nayoifanya nifanikiwe. Hauna mavazi, mwaka hadi mwaka umekuwa na mavazi kama ya shule. Mwambie mchungaji. Juzi nikasema nilikuwa na mavazi yani ambayo nilikuwa najulikana pote. Ilifika sehemu nikayakemea kwenye kamba, nikasema ewe nguo, sikutaki kwa jina la Yesu. Na nasema kuanzia leo sikutaki. Niliyakemea, maana nilikuwa nimeshajulikana pote, iwe kanisani iwe sentani, najulikana kwa nguo moja. Yalikuwa ni mateso makubwa. Watoto wadogo miaka 14, mi mke wa mtu, wakichoka tunguo wanavua wananiletea, napokea kwa mikono ya shukurani, maana nilikuwa sina namna. Shetani amefunga ufahamu wa mume wangu hanunui nguo, lakini Yesu nilimtumikia mpaka mwisho nilipopata mavazi. Unaweza ukanisaidia kumshangilia Mungu ambaye ni jibu la maisha yetu. Haleluya! Wow. Unajua mwanamke akiwa amechanganywa, mtoto akazubaa teke, hasira ambazo angeweza kupiga teke libaba, anaona huo ni mbanga. Sasa watoto ndo wanapata adhabu. Acha hiyo ilinifikia. Mwanangu alilialia, baba yake ameenda kuchana mbao Bukoba, wenzake wametuma hela. Sasa mimi anatumia barua ambayo haina hela, wengine akifungua hivi noti. Sisi walikuwa nalia, nilimkwangua nikamwambia, wewe unaniletea akili mbaya hapa, baba yake amenitelekeza kofi. Mwanamke akatokea kama kule, akanikemea akasema, hilo pepo na likutoke, hasira za mume sio kwa mtoto. Nikaaibika mpaka leo yule mama ananisema mpaka leo, barikiwa mtumishi. Yule mama mpaka leo ananiambiaga yupo. Nilikuwa na mkwangua, hasira zangu zinaenda kwake. Nikatubu, nikasema Mungu nisamee. Haleluya! Wamama wengi wanaenda kupiga watoto wao kwa ajili ya machungu eti maisha. Nani amekwambia? Tulia kwa Yesu, tulia. Pepo haina mamlaka kuvuruga ibada. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mama tulia, usi unagonga watoto vichwani kwa sababu mume amekutelekeza, kwa sababu huna majirani wanaokusaidia. Wewe tulia kwa Yesu, Bwana anakuwazia mema. Haleluya. Magumu yale niliyapitia nikayaona. Ndugu zangu, tulieni kwa Yesu. Mimi nilisikiliza wachungaji waliniambia tulia. Biblia inasema, Daudi anasema nilikuwa kijana na sasa niko mzee, sijaona mwenye haki ametangatanga wala watoto wake kuomba chakula. Haleluya. Oh, nisaidie Bwana. Roho Mtakatifu nisaidie. Nifikisha ujumbe niliyotumwa na Bwana. Nifikisha ujumbe niliyotumwa na Bwana. Mwanamke, huu ni wakati wa mwisho. Shetani anafanya kazi bila huruma. Asilimia nyingi wanawake wameachwa na watoto wao. Haleluya. Tukiwa Mwanza kwenye semina, waliposema kwamba wanandoa waende kufundishwa peke yao, wana walimu, wakasema mabinti waende peke yao, wakasema na wale ambao hawana waume walioachika. Ndugu yangu, tulienda wengi. Unajua pale Mwanza sio kanisani tulikuwa, sijui nimeshaisahau tulipokuwa tumefikia. Nakwambia walioko hapa ni wachache. Tulikusanyika, mimi nikaanza kulia, nikasema nilikuwa najua ni mimi peke yangu, hawa wote. Halafu nikawa nasema labda Ni kwa kuwa na mwili mbaya mbaya, labda ndio maana mwanaume hata hagusi kwamba niliacha mke. Sasa na hawa unaona, tulifundishwa